Kukaribisha mwanamichezo anatufuatilia kupitia chaneli hii ya Mawengi TV tuweze kuangazia michezo ambayo inaendelea kunako joto la AFCON, ikiwa leo michezo takriban minne itaweza kuchezwa katika michuano hii ambayo inaendelea kutimua vumbi barani Afrika. Lakini mchezo wa mapema utakutanisha timu ya taifa ya Equatorial Guinea dhidi ya wenyeji wa michuano hii ya AFCON Ivory Coast, ambao watashuka dimbani kuweza kuminyana na kutafuta pointi tatu muhimu kwa kila timu. Nikukumbushe timu zote hizi mbili zipo katika kundi A ambapo Equatorial Guinea anaongoza kundi akiwa na alama 4, Nigeria akiwa nafasi ya pili akiwa na alama 4, lakini wenyeji Ivory Coast nafasi ya tatu akiwa na alama 3. Nafasi ya mwisho ni Guinea Bissau ambao wao hawajavuna alama yote. Nikukumbushe tu kwamba mchezo wa kwanza wa Ivory Coast aliweza kuibuka na ushindi na kupeleka alama zote tatu ambazo zimemfanya yeye kuwa katika nafasi ya tatu katika kundi hili. Sasa ungana mwanzo hadi mwisho, niko na mchambuzi wangu hapa ndani Benedict Misanta aweze kuangazia mchezo huu unaweza ukawa namna gani dakika 90 zijazo kunako michuano hii ya AFCON ambayo inaendelea kutimua vumbi. Ni Equatorial Guinea dhidi ya wenyeji wa michuano hii Ivory Coast. Beni, tunaenda kushuhudia mechi nyingine ya mwisho ya kundi A ambapo Equatorial Guinea wakiwa ni vinara wa kundi A wanaenda kujiuliza maswali ya niseme wote wanaenda kujiuliza maswali kwa sababu ni mechi ya mwisho ambayo inaamua nani a qualify, kwa sababu ukiangalia kundi lilivyosimama moja kwa moja hakuna timu ambayo imesha qualify. Tunamuona Equatorial Guinea akiwa na alama 4, lakini nafasi ya pili yupo Nigeria ambaye naye pia na alama 4. Nafasi ya tatu Ivory Coast. Guinea Bissau wao hawana kitu. Tutazame mchezo huu Beni utakuwa namna gani? Equatorial Guinea anahitaji tuseme alama moja hivi kutoka kwa Ivory Coast. Unaona mchezo utakuwa aina gani Beni, kulingana na msimamo ulivyokaa na takwimu za michezo ambayo hizi timu zimeshacheza, kwa ni mchezo huu wa mwisho wa kwenda kuhitimisha kundi?
Cha kwanza nadhani timu zote bahati nzuri bahati ya kutazama mechi zao zote mbili, kwamba Ivory Coast walianza na Guinea Bissau ya wakachukua alama tatu Ya wakacheza na hawa wakacheza na nadhani walikuwa ni Namibia, yes.
Naam. zote.
Walicheza mechi yao ya pili ambayo wametoka sare, walicheza na Yes.
Ivory Coast. Ivory Coast alifungwa na Nigeria.
Na alifungwa, yes, na Nigeria. Maana yake ni kundi ambalo ukitazama kwa haraka haraka ni kundi la kibabe sana.
La kibabe.
Kundi Alizungumzi kwa sababu huyu Equatorial Guinea alimkarisha Nigeria.
4 4 3 0. Naam.
1-1.
1-1.
Mchezo wao wa kwanza kabisa. Lakini ukimtazama Nigeria naye baada ya kupata ushindi dhidi ya Ivory Coast kama matumaini yamefufuka. Na timu pekee ambayo wanakwenda kuchukua ubingwa wanajichukulia point ni Guinea Bissau.
Sasa uhalisia hana chochote.
turudi kwenye Hana chochote. Turudi kwenye uhalisia wa kundi. Kwa kiufupi Guinea Bissau shaondoka, lakini turudi kwenye uhalisia wa mchezo wa leo. Mchezo utakuwa ni mchezo ambao nadhani una mahitaji makubwa sana kwa kile ambacho kimezungumzwa. Ukitazama aina ya msimamo namna ulivyo na uhitaji wa mechi, na bahati mbaya Ivory Coast wao Wanahitaji kushinda kwa sababu ndo waandaaji itakuwa ni aibu kuondoka hatua za mapema hivi isije kajirudia labda ile ya sijui mwaka
wanahitaji kushinda kabisa. Lakini sio ajabu, ni aibu kwa, lakini sio ajabu kwenye industry ya soka.
Industry ya soka. Umeona wasije wakatengeneza tena rekodi nyingine ambayo walitengeneza nadhani ilikuwa ni miaka ya 94
Maana yake makosa yatakuwa yamejirudia.
Makosa yatakuwa yamejirudia. Kwa hiyo kiufupi ni mechi ngumu, ni mechi ambayo ina mahitaji, ni mechi ambayo ina mustakabali wa timu zote mbili kwamba nani atangulie hatua ya 16 bora kwenye kundi hili na nani arudi afungashe virago au asubiri best loser. Umeona? Kwa hiyo cha kwanza
wewe na best loser na michuano hii.
Cha kwanza hilo ndo lipo, lakini cha pili sasa kuangalia kile kinacho status ya mchezaji mmoja mmoja na kuelekea mchezo wenyewe. Tuzungumza Equatorial Guinea sasa hivi ndo ana mfungaji bora mpaka sasa hivi kwenye michuano hii. Nani yule fullback wa kulia yule anaitwa Sua, sijui Emiliano Asua yule.
Yule ni wa Equatorial Guinea au ni wa Cape Verde?
Yule Equatorial Guinea, kwa sababu mchezo uliopita dhidi ya Guinea Bissau aliyeshinda, alifunga magoli matatu peke yake. Maana yake kwamba ndo mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye AFCON.
Na ana magoli manne.
Na magoli manne saizi.
Wengi wana matatu.
Umeona? Maana yake ni kwamba kwa haraka haraka ukipiga mahesabu ni mechi ambayo ni ngumu sana. Equatorial Guinea wana wachezaji ambao wazungumzi sana.
Ukiwatazama mizania yao uweze kile ambacho kinazungumzwa tofauti na shughuli yao wakiwa uwanjani.
Majina yao tofauti na shughuli yao wakiwa uwanjani.
Sasa tunarudi kwenye mchezo wa leo. Equatorial Guinea wakatazama mchezo wao ni wale ni watu ni timu ambayo inacheza offensive sana. Haichezi defensive. Kwa nini? Kwa sababu ya aina wachezaji ambao wako nao, kwamba sio wachezaji wa kupanda, sio wachezaji wa kukaa labda wasubiri mpira uje kuanzia safu yao ya ushambuliaji, safu yao ya ushambuliaji ya kiungo cha katikati, safu yao ya kiungo cha kukaba na safu yao ya ulinzi. Ni watu ambao timu ikiwa juu na wenyewe wanakuwa juu. Timu ambayo ikiwa wakati ambayo inakuwa chini na wenyewe wanafanyaje? Wanakuwa chini. Maana yake ni kwamba wanakuwa na mizania inayoendana na nini na uelekeo wa mchezo. Timu ikishuka na wenyewe wanashuka. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona kwa mchezo wa leo ni umakini ambao kwa upande wa Equator ulikuwepo kwenye mchezo dhidi ya Guinea Bissau kuja kurudi
kuonyesha kwenye mchezo wa leo dhidi ya wenyeji.
Dhidi ya wenyeji, timu kubwa ambayo ndio tunasema ina high profile player ambao wanacheza kwenye nini, kwenye timu ile. Lakini Ivory Coast na wenyewe mimi nawapa nafasi sana ya kushinda kwenye mchezo huu kulingana na aina ya uchezaji ambao wanaocheza, kwamba ni timu ambayo unashambulia na yenyewe na kushambulia tena na kushambulia kutumia mipira mirefu. Umeona? Kuna wakati unaona una apply kupitia mipira mirefu na wakati unaona una apply kupitia katikati, ambalo eneo ambalo nadhani kwa kiasi kikubwa ndo linawatengenezea sana nafasi. Ukiwatazama Ivory Coast hawana kitu kingine cha kupoteza nje na kufanyeje na kuhitaji ushindi kwenye mchezo wa leo. Ndio maana nawapa nafasi kubwa sana kushinda. Kwa nini? Kwa sababu ya kwanza scenario nzima ya mashindano, wao ndio waandaaji. Cha pili ni mechi ambayo itakuwa inafedhea ndani yake kwamba mnakwenda kucheza na timu ambayo haina wachezaji wengi wenye majina makubwa, kwa sababu hiyo sasa inahitaji mshinde. Simuona kama inahitaji kushinda kwa timu ndogo kama Equatorial Guinea, maana yake cha kwanza lazima utune kupata ushindi, lakini cha pili lazima ujue background yako nyuma nini. Wewe ndio host wa michuano. Kama ndio host ya michuano basi
inakuwa jambo kidogo na baki na washuhudia wengine
kwa mpira sasa hivi. Lakini tutazama hata status ya majina walionayo kwenye kikosi chao kutoka mapema inakuwa ni aibu kwa Ivory Coast. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona kwenye mchezo wa leo, ugumu utakuja kuanzia pale.
Naam. Ukiangalia Beni kundi lilivyosimama, pointi 4 timu 2, lakini 3 timu 1. Mchezo wa leo Equatorial Guinea dhidi ya Ivory Coast. Tumzungumzie Franck Kessie. Ni mmoja ya nyota ambao nimewaona kwenye upande wa Ivory Coast takriban mechi mbili zote amekuwa akianza na anamaliza dakika zote, ambaye ni captain, team captain wa Ivory Coast. Amekuwa na mchango gani na mchezaji anapokuwa ameanza mechi ya kwanza, ya pili mpaka ya mwisho leo, maana yake tunategemea atakuwemo. Hebu tuzungumzie mchango wake pengine kidogo Beni. Why hafanyiwi mabadiliko na ukiangalia si hakuna mbadala wake?
Ukiwa captain maana yake wewe uruhusi kufanyia mabadiliko. Ukiwa captain tunategemea wewe uwanjani uonyeshe performance ya juu, endelee kuwepo uwanjani. Sasa kama ukiwa captain siku hiyo labda performance yako imedrop, lazima utofanye substitution, atachukua captain mwingine kwa sababu wapo wawili ambao ni wasaidizi, kama wote wawili hawapo wana shida ambazo ni za lazima, atachukua mtu mwingine kwa ajili ya kushika nini, kushika mikoba, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo kwa mfano mchezo uliopita Franck Kessie kufanywa substitution, nadhani hakuwa na mchezo mzuri, hakuwa na mchezo mzuri mpaka mechi ilipoanza mpaka dakika za mwisho anazokuja kutolewa, manake mwalimu alikuwa shaona tayari hakuna msaada juu yake, licha kuwa ni kapteni, maana yake msaada hamna. Kwa hiyo kwa status ya majina aliyopo, ndio maana nimezungumza kwamba status ya majina aliyopo Ivory Coast itakuwa ni ajabu sana kutoka mapema kwenye michuano hii kwa sababu itakuwa ni aibu kwa upande wao. Aibu ya kwanza, status ya majina walionayo, wengi wanacheza ligi kubwa. Umezungumza kina Franck Kessie, nani yule ambaye alianza kwa kufunga imetoka kidogo, lakini tukiachana na hapo wao ndo wanahost michuano hii kwa mara nyingine tena. Lakini kiufupi itakuwa ni mechi ngumu, ni mechi ambayo ina maamuzi ndani yake. Bahati mbaya au bahati nzuri, Ivory Coast ana bahati mbaya sana. Kila timu anayokutana hata kama anaifunga haifungi kinyonge, anaifunga kwenye uhalisia wa mchezo husika. Ukitazama mchezo wao kwanza dhidi ya Guinea Bissau walipata matokeo, lakini matokeo ambayo walikuwa unayaona, yes, timu imepambana, Na timu pinzani nayo imefanyaje? Imepambana, mbinu zimetumika, akili imetumika. Ukirudi kwenye mchezo wa wanafungwa Ukirudi mchezo ambao wanafungwa dhidi ya Nigeria ni mchezo ambao nilikuwa nasema labda hii ndio fainali ya AFCON 2020 ngapi, 2023.
Maanake wanapata ushindani mkubwa.
Lakini kumbe ilikuwa ni mchezo wa makundi ambao kila timu ilikuwa inahitaji alama kujihakikishia nafasi iliyopo. Kwa hiyo kitu kilichopo mbele mimi nakiona upambanaji utakuwa ni wale ya juu sana. Interest ya mchezo, status ya wachezaji itahitaji itumike kwa ajili ya kuipa ahueni.
Equatorial Guinea na Ivory Coast, prediction yako unampa nani pengine?
Mi asilimia 30 Ya asilimia 30 nampa Ivory Coast na 70 zinazobakia naziacha dakika 90.
Mechi ya mwisho lakini.
Kwa nini asilimia 70?
Kwa maana yake Equatorial Guinea yeye hajampa alama yoyote.
Kwa nini asilimia 30? Ya Equatorial Guinea simpi alama yoyote, japokuwa lolote linaweza likatokea, ndio maana asilimia 70 na maana hapa kuna asilimia 30 nitaweza nikampa Equatorial Guinea. Kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho ashakifanya, amewagomea Nigeria, timu ambayo tunajua ina Kwenye kundi ndo mbishi, ndo mbabe, hajapoteza mchezo wowote na mwenzake Nigeria.
Amekuwa mbishi kwenye kundi.
Kwa hiyo sasa tusubiri katika mchezo wa leo nani atakuja kuzungumza lugha moja na Nigeria ambao wao na wenyewe watakuwa na kibarua kingine kitafuta nafasi ya 16 bora.
Naam, ni mchezo wa mwisho wa kufunga kundi ambapo miongoni mwa mechi ambazo zinachezwa Equatorial Guinea dhidi ya wenyeji Ivory Coast watakuwa dimbani kucheza mchezo wao wa mwisho ikiwa tayari timu zote mbili zimeshacheza michezo yote michezo miwili. Leo ni tamati ya hizi timu mbili katika hatua ya makundi ambapo itaamua ni nani aweze kuqualify au kufuzu kunako hatua inayofuata kuungana na baadhi ya timu ambazo zimeshafuzu kama Senegal, Cape Verde na timu zingine. Mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu hapa ndani Benito Misana ambaye tumeweza kuzungumza kuelekea dakika 90 za mchezo huu muhimu kwa timu zote mbili. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo, lakini pia hata pia za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.